Ubaya ubwege. Huo ni ubaya ubwege.
Zote mdogo mdogo akipata mafanikio wakati
mara ya tatu mfululizo na kupiga baba. Mara ya tatu mfululizo.
Wadogo wakipata mafanikio ambao bado mlao mdogo sana.
Mshukuru refa. Mshukuru refa
Lakini nachoomba refa huyo huyo Simba katunyima penalti yetu mara ya mwisho kabisa dakika
Na refa huyo huyo katunyima penalti yetu na goli zetu mbili.
Maana yake ndio mpira ulivyo.
Na mimi ndio magoli yangu mawili na penalti yangu.
Wananchi pamoja na mashabiki wa Yanga, mimi kikubwa nachoomba, mimi naombeni mnisamehe kitu kimoja tu.
Sema.
Niwaahidi ndugu zangu mnionyee kipara, lakini mtoto wenu nimekosea, naombeni mnisamehe. Huu ndio mpira. Mpira ni matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kutoa sare. Watano wametuadhibu kwa goli la dakika za mwanzoni kipindi cha kwanza. Unaelewa? Lakini hongera yao, lazima wasifie wachezaji, lazima msifie Max Nzengeli kapata nafasi moja na katumia. Pacome hajatumia nafasi yake. Max Nzengeli Max Nzengeli ile offside.
Anakataa.
Ile ni offside. Mimi nachoomba mashabiki wa Yanga, nipo chini ya miguu yenu, naombeni kabisa, nipo chini ya miguu yenu. Chini ya miguu yenu ndugu zangu, naombeni kabisa. Huu ndio mpira, lakini naomba kitu kimoja mzee wangu na ahidi kwenye ligi 2024 kila mechi ni pointi tatu kama nilivyosema. 2024 2025 nishavurugwa maisha ndio wanavyoona. Hapa nilipo kama nikilongwa na gari sijui kama nitapita njiani. Kikubwa na ndugu yangu ananishika mkono mpaka nafika Kisarawe tu, mpaka hivi tunafika, tunaomba hongera yao mashabiki wa Yanga pamoja na timu kwa ujumla wametuadhibu. Kikubwa mpira ndio ulivyo. Mimi nachoomba ndugu zangu waandishi habari, mnisamehe niliwaahidi kiao. Nashukuru ndugu yangu.
Leo ni nani amepima umri? Maana mlisema mtawapima watu umri leo.
Hamna ndio wapima umri. Kumbe wazee nao wamo. Wazee nao wamo kumbe. Wazee nao tumejaribu kuwapima lakini nao wamepima. Wazee dawa ndugu yangu nimekubali leo. Katika maisha, katika nchi bila wazee nchi haiwezi kuongoza. Hata Mama Samia mwenyewe anakaa ni ya wazee pale Ikulu. Maana wazee kweli dawa. Naomba ndugu zangu wazee wa kina Chama pamoja na Pacome Zouzoua, ni wazee lakini mpo vizuri, mnacheza mpira mzuri. Nashukuru sana.
Unataka kuniambia leo pengo la Chama, yani huyu Baleke, pengo la Saido limeonekana?
Alionekana. Baleke kaondoka nusu ya msimu na yake hajamaliza msimu. Pengo lake alipo kwenye timu ya Simba. Wale pengo ambalo mimi naweza nikaliona ni la Chama. Chama alikuwa anacheza, maana yake kamaliza mechi yote Chama kwa anacheza. Pengo ni moja tu kwa Simba. Ni Chama basi, lakini pengo la ile Kilonga limeshikwa. Mtoto nani yupo vizuri Chemaloni, yupo pamoja na Gilbert Fernandez, wanacheza mpira vizuri. Gilbert Fernandez anatembea uwanja wote. Maana yake timu ipo vizuri.
Unataka kuniambia Chama ndio pale ndio kupata matokeo?
Matokeo nimepata. Ndio maana Chama mimi nakwambiaje, Chama kama akianza kuingia kwenye timu first level, mimi nitakuja kutoa shilingi milioni 1, lakini Chama kaja kuingia dakika 85, ile timu kuna watu Chama hivi kupata namba kutoka Aziz Ki ndio kapata Chama namba. Maana yake Chama amekosea kwenda Yanga, angebaki Simba angetusaidia sisi.
Bora angebaki Simba.
Bora angebaki Simba Chama.
Wewe unawaambia nini wana Simba sasa?
Wana Simba mimi nachoomba tusikate tamaa. Timu yetu bado ipo vizuri. Ndugu zangu tuungane mkono na viongozi wapambanie timu. Wote nipo nao ndugu zangu kama hivyo hawa. Wote wananisapoti, wanajua jinsi ya mtu wangu anapata shida. Kwenda kwa mzee. Mzee akakutana na wachawi.
Nimekubali kwa hiyo kando mara tatu mfululizo.
Yanga wachawi.
Nimekando mara tatu mfululizo.
Yanga wachawi.
Wamekuweza.
Wachawi.
Hawawezi Yanga.
Wachawi. Wameongoza.
Wanakaba, wana kasi, wanafungua. Bwana, unajua kwanza nini wanatafuta. Na hapo pana muunganiko wa mwezi mmoja tu, na Yanga wana muunganiko wa miaka mitatu. Tofautisha miaka mitatu na mwezi mmoja, Young African kwa wanatafuta mpira kwa tochi. Sasa Simba kitaja miezi miwili au miezi mitatu itakuwaje? Ndio maana nakwambia Simba atakuwa mabingwa wa nchi hii 2024 2025. Tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, vijana ambao wale wanaocheza mpira hata miaka mitatu hata miaka minne mbele.
Tabara pia kwa Young African wachukue nafasi kwa kuona kila kombe la jamii nini na ngao sani wao wanafungwa. Wao hawakutaka kwa mwaka huu ngao sani mimi Yanga kwa kupoteza. Walitaka Yanga yenye ngao warudishe. Na hii ndio kombe lao la mwisho nakwambia. Hawachukui kombe chochote. Hawachukui hii ngao ya sani ndio kombe lao lilichukua Yanga mwisho. Ubingwa tunachukua sisi na kombe la Azam tunachukua sisi.
Haina upinganizi kabisa inakwambia.
Azam mnachukua nyie, NBC mnachukua nyie, Federation mnachukua nyie.
Yote tunachukua sisi. Tunachukua sisi na kombe la ile ya East Africa na ile ya Afrika Mashariki na ligi ya bingwa ya shirikisho. Sisi Simba tunatoka katika finali. Hakuna kutuzuia.
Kuondoka kwa Chama kwa upande wako umechukuliaje baada ya kuja Debora?
Ah, mama wewe. Usiseme hivyo, au matusi umezungumza. Yule mtu hatari.
Matusi gani? Ha?
Kwanza haitwi Debora, anaitwa Dabra.
Yule hatari. Yule namfanisha kama enzi ya Gaucho. Namkumbuka Gaucho?
Anaitwa Debora Fernandes.
Nani Gaucho yule alikuwa anacheza Barcelona.
Yule mwenye meno.
Ndio namfanisha na yule mtu huyo fundi.
Maanisha na Debora.
Kabisa. Chama alikuwa Chama miaka mitatu ya nyuma. Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka tunakuja Chama alikuwa yake anashuka kiwango cha chini. Kaenda Young Africa kama anaambia rafiki yangu aliondoka hapa tena kwa mafao yake. Chama hamna kitu. Kabisa.
Kama hamna kitu.
Chama hamna kitu.
Max pia umemwonaje Max?
Max mchezaji mzuri. Mimi mwana soka, mimi mchezaji mpira. Napenda mpira, najua soka.
Najua sio.
Max mchezaji mzuri.
Azizi leo umemwonaje?
Sisi leo alikuwa out of form.
Wamemnyima penalti?
Pamoja kwenye penalty yenyewe kwa hapa au sisi leo kwa out of form. Young African kwamba alikuwa ameng'ara ni huyo ulisema nani?
Max.
Max na Zizu. Nani yule mnaita nani? Pacome Zizu. Wale kwa kweli walikuwa vizuri lakini sio Azizi. Aziz ki alikuwa anakimbia kimbia tu. Alikuwa anangoja angoje faulu apige. Eh bwana.
Mkawanyima penalti.
Penalty kwa pale nyimwa.
Sila lokatwa kwenye box pale.
Kama hajapata penalty mtu alikuwa shazidi tayari, ndio maana lazima alishaonyesha offside. Kwa hiyo anakatwa hiyo tayari lazima alisema offside. Hakunyimwa.
Ila haikuwa offside.
Hiyo kwa ni offside kabisa. Eh bwana, penalty nyimwa sisi ya zaidi hii ya dakika za mwisho. Eh bwana. Kwa hiyo bado narudia tena nasema Simba ndio mabingwa 2024 2025. Simba ndio atakuwa bingwa vile wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Kiwango cha Kibu unakizungumziaje leo?
Kibu bado kidogo.
Bado kidogo.
Kibu bado kidogo. Unajua hakuwa katika pre-season, kwa hiyo alikuwa hana mazoezi ya kutosha kufanya competition na wenzie.
Vipi kuhusu Edwin Balua?
Barua kijana mzuri. Barua amepambana vizuri sana. Barua kijana mzuri na nadhani pale leo ameonesha, lakini baada ya pale atakuwa tegemeo la taifa katika nchi hii.
Unataka kuniambia Balua atamweka bench Kibu?
Barua anaweza kuweka nani benchi kabisa.
Kabisa. Acha bwana.
Kwa sababu Barua ana force, anaingia, anapiga cross zina uhakika. Kibu yama nyingi ana nguvu nyingi, lakini mwishoni anashindwa kumalizia. Na ndio maana nasema Barua atakuwa mzuri zaidi ya Kibu. Ila Kibu anasaidia sana kuja kukaba katika timu yetu.
Kukosekana kwa Awesu Awesu siku ya leo huenda kufanya Simba ipate matokeo.
Yule Bondasa sasa yule sasa kama alishapiga goli moja mbili kupunguza Awesu. Uwanja mzima ungekuwa unatapika. Yule Bondasa yule sio achana naye. Mwalimu akamnyima nafasi ile, lakini watu wangestarehe kama yule.
Yaani
Asante.
Bana mshindi wa tatu Nenda kwa nyuma ile mshindi wa tatu. Hiyo haina nguvu kama hii ya kwanza baba. Unajua hii kombe nilishikilia mimi. Leo wanasema ubao ubao, lakini nilishika mimi huo ubao. Ndio leo wanagombania hapa. Wacha wapige makelele. Ila sasa tutakutana tena. Mimi bado nawataka.
Kwa saidi Young Africans ni bora.
Sio bora, imegeuka. Imegeuka.
Mara tatu mfululizo.
Babu nikwambie, nyuma ilikuwa sina timu. Sasa hivi timu ni mpya. Mimi mshachukua maduka. Ila sasa mtajua. Hapo mtajua kama kweli maduka yamekuwa zuri. Hakuna yule leo lazima kaingia nafasi ya ngapi au muda gani kaingia? Dakika 95 ndio mtu anaingia. Dakika 95 dakika imebaki nne. Ndio unaingia tu mchezaji mtu ndio ndio wewe uko na kunywa supu unapiga hayo mabango nini? Wewe ni chizi. Watu watu moja ndio
Watu wamepimwa umri au hajapimwa?
leo tumeshapima umri, tumeuona. Tumeuona umri.
Nani?
La bado.
Nani kapimwa umri leo umeona?
Leo. Wewe mimi sijui nikwambie vipi ili nielewe. Sababu au tamjani kwa onekana waje kwa ng'ombe yupo ndani. Haonekani. Wana uongo. Alipokana kwenye akili ndio ataonekana. Na ngoma ndio watu wale waje kuonekana ndio kama. Watakao kuja kwa hana kitu bado. Timu ndio tunarudi ndio tunaanza. Ndio hiyo. Angalia wachezaji wangu na wachezaji wao. Wangapi kweli?
Mtane vipi?
Baba, ukisema na yule pale.